Endeleshe na penzi letu.
Chris. Useme hivyo. Jua kwamba nakupenda. Nakupenda sana Chris.
Hapo mimi sichukue poa. Nadhani kama utachunguzia. Mimi sione sawa.
Sio mambo ya kuchunguzia Chris. Nakupenda sana. Usifanye hivyo. Nakupenda sana Chris wangu.
Haya, nasikia. Naomba sana Mungu asaidie moyo wangu.
Asante.
Asante.
Nakupenda.
Yaani bei imepanda ya mafuta.
Ya siku hizi kabisa,
Na mafuta yamekosekana jamani. Naona unajua hizi siku kuna maradhi eh?
yani kakangu, kijiji chetu kinateseka sana na magonjwa ya macho.
Yaani macho yamekuwa sumbufu.
Kijiji
Uhuru.
Uhuru. Kiti kiki.
za mchana.
Safi.
Safi kwanza.
Mimi sitakaa tu, nilikuwa najipitisha. Nimekuja hapa kuhusiana na jambo la mzungu. Hapa kumeongea mzungu hapa kijijini, ameharibu mambo, kila mazingira yameharibika.
Mzungu kafanyaje sikuelewi.
Mimi nataka umwambie tu kaka yenu, mapenzi ni kama kidonda kinaumizwa ndani. Sio mapenzi inaumiza nje tu. Ulivyoona nikasirika hivi, imetokea mpaka nje. Ndio nataka muelekeze kaka yenu aachane na mpenzi wangu. Nadhani nyinyi watu wazima. Mimi naondoka jamani.
Ndio kakaangu, tutajitahidi tutamweleza.
Haya. Jamani, hapo kuna mambo.
Hii ni shida hii. Tuendelee na kazi yetu kaka yangu.
Alafu kaka huyu anakuja na vurugu katika hiki kijiji.
Samahani kwanza.
Bila samahani.
Oh. Nina jambo,
Sogea hapa bwana.
hamna shida. Yaani Mkunda amevuruga penzi langu. Yaani unajua mmemtetemesha tu hapa, nataka kujikolea.
Yaani wewe mambo ya mapenzi natuhusiana nini? Yaani we baba kabambi hivi hata hauna akili.
Yaani nataka kumaanisha nimeongelea mfalme hanijibu kabisa, ananiambia tu ni upuuzi. Na nyinyi mnakuja kuniambia ni upuuzi.
Haya ni mambo ya kuelezea mfalme.
Alka, naona kama huyu anataka kutuletea hapa ujinga.
Yeah.
Mambo ya mapenzi yanakuhusu wewe na familia yako, sawa? Sio kutuletea hapa upuuzi bwana. Sisi ni walinzi wa mfalme, tulinde paka mapenzi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna watu na viatu. Naona kuwa wewe utakuwa mmoja wa wale viatu.
Lakini umesababu kama mbili. Yaani huyu ni kama mbili. Piga huku na tupotezea muda.
Mpaka mnanipiga picha eh. Na mmeona mangazi hizi msipige picha. Sasa nyinyi naona uzungu wenu umekujia vingine hapa. Nikutafutiana mambo. We mzungu, unajua nimekutafuta siku zote. Nakwambia hivi, achana na mpenzi wangu. Nadhani umenisikia.
Kaka, umerogwa.
Kaka kitu gani kakako huyu wewe? Wewe mwanamke wewe, sikiliza.
Sikiliza nikuulize.
Sikiliza nakwambia. Mambo yako hiyo ukorofi sijui kwenyu huko. Acha, hapa ni kijijini. Hapa tunafunza walioshindwa kufunzika huko kijijini. Ndio wafunze.
Sasa ya kuhusu nini?
Yaani usu, mimi naongea na usiongee na wewe. Bro, achana na kipenzi changu. Umeelewa?
Alafu kaka, kwa nini unazingua? Hapo wewe hujui kwamba mapenzi yalazimishwi. Unajua?
Yaani unamtaka tu hata mtu ambaye hakutaki.
Unajua kwamba mimi Julia amenipenda tayari. Wewe amekukataa tayari.
Sikia baba, wewe ni nyang'anyi penzi langu.
Ama wewe hujui tayari mimi nimekuchukulia.
Sikia nikwambie wewe.
Hajakuarifu.
Sasa sikia nikwambie, kati ya watu ambao wanasema hawana busara, wewe una busara.
Wewe
Kaka upendwi tena. Kwa nini unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi?
Sipendi.
Kwa nini?
hujui kwamba Julia hajakuarifu kwamba wewe amekukataa tayari. Hajakuarifu.
Na hata useme nini uende wapi hawawezi
Kwa nini wewe
Yaani wewe
wakaachana.
unazingua wewe?
kama ni waombea wako kijijini kwenyu ama mjini, Wao waambie wakome kunifuatilia.
Wanakusikia.
Wewe sikia nikwambie, nimekwambia achana na mpenzi wangu.
Tayari Julia amekataa, mimi nimemchukua tayari. Kwa nini unazingua wewe? Tayari hajakuarifu.
Kanikataa.
Wewe unajua kama amemkataa.
Kanikataa. Wewe ni kidume. Nimekata mistari. Baba ukipita.
Ah baba. Kama ni mambo ya kupigana wewe nisikilize kwanza.
Ukipita hapa.
Wewe kijana nisikilize. Kama ni mambo ya kupigana kakangu ni shika.
Ina maana leo unataka kupigana na mimi?
Ndio.
Wewe mwanamke, sijawahi.
Ndio.
Basi kia nikwambie, umeona bakora?
Ah.
Sijatoa mkononi lakini nimeipeleka. Kwa nini? Mimi ni mchawi mama.
Lakini kaka wewe unajua unataka kuchukua.
Kia nikwambie mimi sitani. Vitu. Wewe nitakuja niwapige siku moja, nitawapiga nyinyi. Mimi nimepiga kweli. Bora ningewakuta. Unajua hapa mlipofika mngekutana njoo vita ya Musa na Farao. Hapa tumepingana. Sasa sikia nikwambie. Kweli yule mnamuonaje? Kwa sababu ninyi ni rafiki zake, mnamuonaje?
Yaani unazingua mambo yako wewe na Julia yatuhusu. Kwanza ameshakukataa kitambo.
Unasema kanikataa. Nani kakwambia kanikataa?
Kwanza ameshapata mzungu, wewe haupo.
Mzungu.
Ndio.
Unaongelea mzungu keupe keupe utafikiri nguruwe ya mweupe.
Ndio.
Sasa sikia nikwambie. Mwambie na nguruwe yake zikule huko kizunguni, asizilete hapa kijijini.
Kwani wewe unamwona na manguruwe?
Wewe sikiliza, hiyo ni fumbo na kuji. Wewe sio mwanamke wewe. Kwani unashinda fumbo ndogo tu?
Ah, yaani unazingua bwana, ameshakukataa, tumeshapata shemegi.
Basi nikwambie, mwambie Julia mimi amenishinda. Shemegi mpya.
Ndio.
Sasa mwambie shemegi yenu huyo mzungu nitamharibu sura. Sawa? Vile alivyonichakaza mpaka kilemba changu kikachakaa. Nitamuondoa kwenye hii dunia. Hebu nipisheni wewe.
Toka umekatika bwana.
Wewe, hebu muone.
Muzini.
Karibu.
Asante.
Haya.
Kijiji
Uhuru. Ah, viti vipo.
Asante.
Viti vipo.
Za saizi.
Safi ndugu yangu.
Alafu kazi njema.
Haya.
Tengeneza mafuta hapa.
Naona mna kazi.
Na kazi.
Asante sana.
Yaani kakaangu, bora hata umekuja wakati sahihi.
Kitu ambacho nitakwambia, wewe umefika hapa kijijini juzi, umetoka mjini. Ila mimi nimeona mambo yapo kijijini, umeconfuse na mambo ya huko mjini. Hapa kumetoka kijana amewaka, sijui umemfanyia kitu gani. Amesema kwamba wewe umemchukua mke wake.
Unaweza ukatueleza? Yaani hapa kijijini tunajua kwamba mzee Brighton ana mpenzi wake ambaye ni Julia. Halafu Brighton ameondoka hapa akiwa na soka hapa kwa hasira, anasema kwamba umemchukulia mke wake. Hivi hatujui mambo ya mjini ambayo nataka kuleta hapa kijijini yatakuja kutuletea shida.
Kaka, umeshachukua mwanamke wa watu?
Yeah. Unafahamu shemeji yako? Tayari nishakuonesha yeye.
Ah. Yes, ndo huyo anaongelea.
Ndo wanazungumzia hapa.
Ah, yani hata na wewe dada unamjua?
Namjua vizuri.
Anamjua tayari? Si unamjua? Alafu
Halafu ndugu yangu, unakuja kupenda hauwaulizi hata wazee wa kijijini
Wa kijiji. Kwamba huyu ni mke wa watu. Haujui?
Basi tunaomba samani muweze kutusamehe. Tunaomba samani sana kabisa.
Halafu mambo ya mjini nataka muyache huko mjini, tuko kijijini.
sasa ndugu yangu sikiza. Tayari mimi nishampenda na siwezi nikamwacha. Pia nami nimempenda tayari. Hapo siwezi nikamwacha. Hata iwe nini sijui.
Unamsikia?
Halafu kakangu, wanawake wote waliopo kijijini umekubali tu kumpenda mke wa mwenzako?
Yeye ndo nimependa.
Mimi unamshangaa.
Hiyo ni shida.
Tumekwambia huyo ni mke wa watu. Kwani hausikii?
Alafu kama ni shida,
Kaka wewe pia achana naye.
mimi nitapambana na hiyo shida.
Ah?
Najua Mungu atanishindania, ninampenda.
Unajua hiyo shida itakuja akakuletea matatizo.
Alafu na wewe nishakueleza.
Kwamba yule ndio shemeji yako.
Basi samahani kaka.
Alafu nitapata mwingine wapi?
Sasa naomba samahani kama nimekosea, naomba samahani.
Kaka yangu, yeye ndo nimependa. Hapo mimi si change.
Kuna kuachwa, ningetoka mapema nifunge kurasa. Mapenzi hasara, hasara lo hasara. Mapenzi hasara, hasara lo hasara.